French troops stationed in Abidjan are spending their last few days in Ivory Coast's largest city. Nearly 1,000 soldiers are currently deployed at the 43rd Infantry Marine Battalion, fighting jihadists in the Sahel region.
Taifa la Afrika Magharibi, Ivory Coast, imewataka wanajeshi wa Ufaransa kuondoka nchini humo. Wanajeshi wa Ufaransa wataanza kuondoka Ivory Coast au Cote d'Ivoire Januari hii ya mwaka huu wa 2025 kama ilivyotangazwa na serikali ya Ivory Coast. Hii inaashiria kupungua kwa idadi nyingine ya kijeshi ya Ufaransa huko Afrika Magharibi. Katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka siku ya Jumanne, Rais Alassane Ouattara alisema kwamba hatua hiyo inaakisi kuimarika kwa vikosi vya jeshi vya Ivory Coast. "Tumeamua juu ya kuondoka kwa pamoja na kupangwa kwa vikosi vya Ufaransa," Ouattara alisema, akiongeza kuwa kambi ya kijeshi ya Port Bouet itahamishiwa kwa udhibiti wa Ivory Coast mnamo Januari hii mwaka 2025. Ufaransa imedumisha uwepo wa kijeshi nchini Ivory Coast tangu uhuru wake mnamo mwaka 1960 na hadi askari 600 waliowekwa humo. Uamuzi wa Ivory Coast unafuatia hatua kama hizo za mataifa mengine ya Afrika Magharibi ambayo pia yameomba kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni, huku kukiwa na mwelekeo mpana wa kutathmini upya uhusiano wa kijeshi na madola ya zamani ya kikoloni. Katika miaka ya hivi karibuni, Ufaransa imefukuzwa kutoka Mali, Burkina Faso pamoja na Niger kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Chad nayo ilisitisha makubaliano yake ya ushirikiano wa kiulinzi na Ufaransa mwezi Novemba, huku Senegal ambalo ni koloni lingine la zamani la Ufaransa likitangaza kwamba kambi zote za kijeshi za Ufaransa katika eneo lake zitafungwa mwishoni mwa mwaka 2025. Uwepo wa kijeshi wa Ufaransa barani Afrika umekuwa na utata kwa miongo kadhaa. Wakosoaji wanasema kwamba inaendeleza mienendo ya ukoloni mamboleo, wakati wafuasi wanashikilia kuwa wanajeshi wa Ufaransa wana jukumu muhimu katika kupambana na ugaidi na kudumisha utulivu. Lakini hata hivyo, viongozi katika mataifa hayo wanadai kuwa uwepo wa vikosi vya magharibi haujashughulikia ipasavyo changamoto za kiusalama na kuwafanya kutafuta ushirikiano mbadala ikiwa ni pamoja na Urusi. Wakati Ivory Coast ilipotangaza uamuzi huo wa kujiondoa kwa wanajeshi wa Ufaransa kwa mara ya kwanza mnamo Disemba mwaka 2024, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema kwamba mpango wa kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa unaonyesha hawahitajiki tena nchini humo. Hii kwa ujumla inalingana na mantiki ya michakato inayofanyika katika nchi zinazozungumza Kifaransa za Afrika Magharibi ambazo wakazi wake wanazidi kukosoa uwepo wa kiasi kikubwa cha wanajeshi wa kigeni, iliongeza wizara hiyo ya mambo ya nje ya Urusi. Paris inafanya kazi ya kurekebisha mkakati wake katika bara la Afrika, ikilenga kupunguza uwekaji wa wanajeshi wa kudumu na kuzingatia zaidi operesheni zinazolengwa, huku ikiwabakiza wanajeshi 1,500 nchini Djibouti na kikosi kidogo cha takriban wanajeshi 350 nchini Gabon. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.